Hatukununuliwa jana, hatutonunuliwa leo, hatutonunuliwa kesho. Pesa za watu zilimalizika election moja, election ya pili. Na ikiwa unataka kwenda bankrupt, jaribu kushindana na Abdulswamad Sharif Nassir election hii.
Mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir, ambaye pia ni mwenyekiti wa ile kamati ya uwekezaji bungeni, amewaonya vikali wale viongozi wanasiasa walio na njama fiche ya kununua kura za wananchi mbele ya uchaguzi mkuu ujao mwaka wa 2022. Abdulswamad kwa hisia, ujasiri na kwa kinywa kipana akiongea na wakazi wa Kongowea, amewaomba wasikubali kuuza kura zao katu, akibainisha wazi kuwa yeye hatotishwa na wanaojipiga kifua kwamba atatumia pesa, akisema yeye anachokitanguliza ni utu.
We will not be threatened by money, kwa sababu sisi tunajali utu kuliko pesa. Mimi siwezi kutajirisha mifuko yangu kupitia damu ya watu, machozi ya watu na jasho la watu, halali ya watu weze kuila. I will not. Kiti cha Mombasa hakitonunuliwa. Kiti cha Mombasa kitachaguliwa na wana Mombasa wenye kujali maslahi ya watu wa Mombasa. Mambo ambayo kwamba tunataka ni tuanze kuanza lugha ya kwa mimi kama Abdulswamad Faki, yale ambayo kwamba tuliweza kuzungumza ndani ya bunge na nje ya bunge, ni njia gani uchumi wa Mombasa uweze kuinuka.
Mheshimiwa Abdulswamad ambaye anapania kuwania kiti cha ugavana Mombasa mwaka 2022 ametoa mfano wa mzee wake almarhum Sharif Nassir ambaye anakumbukwa na wengi kama mwanasiasa aliyekuwa na utu, aliyesaidia wengi kwa kiwango kikubwa, akitaja sifa hiyo ya utu ndio mzee wake alimwachia kama urathi mkuu.
Mimi ni mzaliwa wa Sharif Nassir. Marehemu Sharif Nassir akifariki, alifariki na 35,000 katika akaunti yake. 35,000 katika akaunti yake. Mimi lakini najiamini ya kuwa katika urathi niloweza kuurithi mimi ni jina la Sharif Nassir kwa sababu ya yale ambayo kwamba aloweza kuwafanyia watu. Mimi sio kuwa silikuwa sina nafasi, sio kuwa silikuwa sina nafasi ya kutengeza mamilioni na bilioni, lakini nilifunzwa bora ya kuwa hakuna urathi bora utakaoweza kuwaachia watoto wako, sio pesa ambayo kwamba inaweza kumalizika katika benki, lakini ni utu. Na kiti cha Mombasa will not be determined by the pockets of individuals. Kiti cha Mombasa kitaweza kuhakikishwa kimeweza kuthaminiwa na watu wa Mombasa.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.